Waandishi wa habari, takumbuka kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2021 katika ukumbi wa ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa George Simbachawene, mbunge na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alitoa maelekezo kwa Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani nchini kuwakamata na kuwafungia leseni za udereva kwa miezi 3 madereva ambao mwenendo wao ni wa kujirudia rudia unaoonyesha kuwa waliendesha mabasi kwa mwendo kasi na kufanya overtaking za kizembe kwa kuhatarisha maisha yao wenyewe, kuhatarisha maisha ya abiria wao, kuhatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara na uharibifu wa vyombo na miundombinu ya barabara. Madereva waliohusika katika matukio hayo ni kama wafuatavyo, nitakwenda kuwasoma. Dereva wa kwanza anaitwa Alan Hama Msangi. Huyu anaendesha basi la kampuni ya Capricorn, basi namba T 605 DJL ambayo inafanya safari zake kati ya Dar es Salaam mpaka Moshi. Wa pili ni Hussein Abdalla Dudu, kampuni yake ni Kimotco Intertrade, gari lake ni namba T 520 CXE, ruti yake ni Arusha Musoma. Watatu ni Selemani Shida Selemani, huyu kampuni ya basi lake analoendesha ni kampuni ya Elsaid, namba T 313 DSO, ruti yake ni Dar es Salaam Kilombero. Wanne ni Athmani Shaban, basi lake kampuni ni BM Coach, namba za usajili za basi namba T 391, ruti yake ni Dar es Salaam Arusha. Watano ni Juma Ali Simba, huyu kampuni ya basi ni Baraka Classic, namba za gari lake ni T 340 DPW, ruti yake ni Dar es Salaam kwenda Masasi. Wa sita ni Salum M Muhammad Salum, kampuni ya basi ni Manning Nice, namba zake za usajili ni T 121 DEA, ruti yake ni Dar es Salaam Tunduru. Wa saba ni Frank Alex Masawe, huyu anaendesha basi la kampuni ya Machinga, ni T 694 DRB, ruti yake ni Dar Mtwara. Innocent Thomas, huyu namba 8, kampuni ya basi ni Esther Luxury, namba za gari ni T 225 DTB, ruti yake ni Dar Arusha. Samani Dar Moshi. Wa tisa ni Nasib Nasoro, kampuni ya basi ni NBS Classic, T 565 BED, ruti yake ni Tabora Kigoma. Mwingine ni Mike Mkindi, gari lake ni namba T 675 DH, anaendesha gari la Kilimanjaro Express, ruti yake ni Dar Arusha. Hivyo kutokana na hali hiyo sasa, hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 23 na 28 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya usalama barabarani na kanuni namba 5 kifungu kidogo cha kwanza cha tangazo la serikali namba 31 ya mwaka 2015, tumetekeleza kifungu hicho kwa kuwafungia madereva hawa leseni zao za kuendesha magari kwa kipindi cha miezi 3. Na utaratibu ni kwamba baada ya kukaa miezi 3 pasipo kuendesha gari, basi akitaka kurudi kuendesha basi ataandika maombi Yatakuja makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani. Tutayazingatia maombi hayo kwa kumuita kufanya tena mitihani upya, na tukijiridhisha kwamba amefaulu hiyo mitihani sasa, na tukampima kwamba anaweza kuruhusiwa kuendesha gari sasa, atazingatia sheria, tutamruhusu kuendelea kuendesha gari. Na tusipojiridhisha akifeli hiyo mitihani, basi hatua nyingine za kisheria zinaweza kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja sasa na kukosa kabisa hiyo leseni au kupunguziwa hata madaraja ya leseni yake. Wito wetu, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani, tunawakumbusha watumiaji wote wa barabara, hususan madereva wa vyombo vya moto, kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuepusha ajali. Aidha, tunawataka kuheshimu jitihada za Jeshi la Polisi kupitia elimu tunayotoa ya usalama barabarani ambayo inatolewa na askari wa usalama barabarani pamoja na wadau wengine wa usalama barabarani. Kwa wale watakaobainika kuvunja sheria za usalama barabarani, niwaeleze kwamba Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani hatutasita kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani nchini. Tunatambua kuwa kusitisha leseni ya udereva kwa miezi mitatu au hata zaidi ni adhabu kubwa, lakini adhabu hii imetolewa kwao kwa makusudi ili kutoa fundisho kwa madereva hawa na wengine wanaovunja sheria za usalama barabarani na kuhatarisha maisha yao wenyewe, watumiaji wengine wa barabara na mali na miundombinu ya barabara. Hivyo tunawasihi madereva wengine kufuata sheria ili wasiingie katika mkondo wa kuchukuliwa hatua za namna hii. Sasa ndugu waandishi wa habari, baada ya taarifa hiyo tutakwenda kuwakabidhi. Utaratibu unatuambia dereva aliyesitishiwa, aliyezuiliwa leseni yake kwa kipindi hicho, anakabidhiwa barua ya kumweleza hivyo. Barua hiyo nakala yake inatumwa kwa mwajiri wake ambaye ni wa kampuni ya basi husika ili kumtaarifu kwamba huyu si dereva kwa katika kipindi hiki. Barabarani tayari tumekwisha chukua leseni zao za udereva, tumekwisha chukua picha zao na tutakwenda kuchukua mpaka fingerprints zao. Katika kipindi hiki wasijaribu kwa namna yote ile kuendesha magari, kwa sababu tukibaini hatua ambazo tutachukua kwa mujibu wa sheria za nchi zitakuwa kali, hatutawaachia. Watekeleze hiyo adhabu, na endapo wataona wakati sasa umefaa na wanaweza kurudi kuomba, walete maombi yao kwetu, tutawapa mitihani kama ambavyo nimesema. Na hii ieleweke kwamba adhabu hii imetolewa kama fundisho, madereva wengine wakae chonjo. Tutaendelea kufanya hivi hasa kwa madereva ambao wamebeba abiria, wamebeba binadamu na wanafanya mzamza. Hatutaacha watu wacheze na roho za watu, wakae chonjo. Sasa tutaendelea kufanya hivi ili wakae kwenye mstari wa kufuata sheria. Na tunaomba wananchi wengine na wadau wengine wanaotusaidia haya mambo ya usalama wa barabara, wote kushirikiana na jeshi la polisi katika kuwatolea taarifa na barua yake.
Suleiman Shida Suleiman, Innocent Thompson ya Mbizi, Othman Shabani Mzampa, Juma Ali Simba, Salum Mohamed Salum, Frank Alex Masawe, Michael John Mkindi, Nasib Nasor afande yuko njiani kutoka Tabora.
Ili akabidhiwe barua yake. Iweka pending.
Hussein Abdalla Dudu.
Kwa sababu umesema ni makosa ambayo
Makosa yanayojirudia mara kwa mara,
Lakini kuna kimoja.
Samani, katika maeneo hatarishi, sehemu ambazo mwendo ili kuweza ku overcome hata situation hiyo ya kona kali. Katika maeneo ambayo kuna katazo, nikiwa na maana alama ya kumkataza asi overtake, wengine wana overtake kizembe pasipo kujali ile alama ya kuwakataza, lakini pasipo kujali mazingira halisi ya barabara. Huwezi ku overtake magari manne matano yote una.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.